Sikia nikwambie kitu kimoja. Watu wameni text, oh Bella nini wewe king of the best melodies unamuimbisha Hamisa. No. Nishaimbisha Alikiba, wanamuita mtaalamu anajua kuimba.
Thank you.
Nishamuimba, nishaimba na su nani. Lazima naweza kafanya chochote, hata due naweza kumweka kwenye vocal. Bwana, kaa hapa mwanangu. Inawezekana. Tas pale wa tas njoo chana hapa. Inawezekana. Mwanangu Yasini, wewe vipi? Njoo kwanza ongea ongea tu kwenye nani. Mtu anaongea, inawezekana nikiona kama Yasini na mashabiki, Yasini anapendwa. Wewe Yasini wewe unapendwa. Ongea ongea tu hapa. Wewe ongea tu. Unataka tusijudge tu, wewe uruhusiwi. Hamna mtu sio mimi mtu kwamba haruhusiwi kufanya kitu fulani hivi. Hakuna mtu ambaye yani mimi na Hamisa sio bendi, sio ni lakini imetokea. Imetokea kwamba tumefanya kitu hiki na hii kitu niliona comments za watu na nilitaka Hamisa aimbe. Na promise kwamba Hamisa ataimba zaidi. Hatua ambayo amefikia kwenye Boss, amefanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu Hamisa sikupata shida ni studio. Kuna wasanii na wajua na nikiingia nao studio najua kuimba. Unaweza kumwambia imba hivi namsumbua. Na sijasema kwamba Hamisa ndo anajua sana, no. Ana kichwa inaitwa kichwa chepesi cha kushika kitu. Niambia imba hivi anapita. Sio kwamba ameimba vocal kali kuliko watu. No, kichwa chake anaelewa kwamba niambia imba hivi na hajasema kwamba anafunika mtu, no. Tumwache kidogo apumue. Apumue, mwache enjoy bwana. Tusianze kumjudge kwamba bwana kwa nini? Na wewe fanya ya kwako. Wewe fanya, sisi hatupo kwenye mashindano, tumefanya, hatunataka kufunika mtu. Kama mtu anapanga kutufunika, yeye anajua yeye mwenyewe. Na sisi tumefanya kwa ajili ya kwa muziki, kwa ajili ya kufurahisha watu. Na tumefanya pia kikubwa, tumefanya kwa ajili ya mashabiki waliomba pia. Walisema Bella, tumeona wewe na Hamisa umempandisha Hamisa kwenye stage. Basi msupport mdogo wako, mshike mdogo wako. Nasema ndio nitamshika. Na tumefanya tu, sio kama tulikuwa tunaimba nyimbo mbili tatu, no. Ikitokea labda na ngoma yake anaweza kuniambia bro nisaidie hapa, hii ushauri vipi? Naweza nikafanya nini hapa? Nitamshauri. Na pia inategemea mtu mwingine pia. Unajua paka nyota ziendane pia. Mimi niko tayari kwa BMM. BMM ni kampuni ambao tumeanzisha ambayo itakuwa na support vijana mbalimbali. Ambayo itakuwa haitachukua wasanii ambao watakuwa chini ya hiyo kampuni, lakini ni kampuni ambayo itakuwa na deal na watu mbalimbali. Tukiona biashara tunaweza kaja, bwana Yasini, tumeona kama wewe biashara yako tunataka tufanye biashara pamoja. Ndio kama hii biashara tumefanya mimi na Hamisa, imezaminiwa na kampuni ya BMM. Yaani tumekuwa tunazaminiwa, tunatafuta michongo, tunatafuta makampuni tuzamini vitu kama hivi. Aha, inaitwa nini hiyo? Bella Mobeto.
Mimi kwanza nilikuwa sijui kama anashindanishwa na mtu yoyote. Na kitu kingine, mi naamini kwamba kila mtu ni yeye, like wewe ni wewe, just because watu labda walipita sehemu moja, walikaa sehemu moja, walisoma wote, haimaanishi kwamba wanafanana. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana bahati zake. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mtu mwingine, yani mimi ndo mimi yani. Yeah, that's all.
Nimeongea kwa free kwa sababu kuna watu wanapenda kukatisha watu tamaa. Asikudanganye mtu.
Sorry, naomba ni kukatisha hapo. Anaweza pia akawa ameongea kwa hisia zaidi kwa sababu huenda hawa watu wengine ambao wamewahi kufanya nao kazi hakuwahi kuona kama ni vita ama watu hawakuwahi kumletea maneno mengi. Mimi sijui na kitu gani, lakini mimi ikitokea kitu yani unaona kama dunia inasimama hivi. Kwa hiyo yeah.
Bella, endelea. Bwana Zuchu. Unajua nikiamua ninavyotetea Hamisa sio kama namtetea, nasema tu fundisho tu kwa jamii. Unajua kuna hiyo kazi yetu, kuna watu wanakatisha sana watu tamaa. Asikudanganye mtu, sisi wote tunatukana kwenye manini yetu. Unaweza kumwambia ngoma mbaya, umezingua, hiyo zipo. Unajua kuna baadhi ya watu wanamkatisha tamaa watu, hawataki mtu ajaribu kitu fulani hivi. Sasa mimi huwa naona kabisa mtu ambaye ana nafasi ya kujaribu kitu, uruhusi kumkatia tamaa. Hamisa ana nafasi ya kujaribu chochote.
True. Kweli kabisa.
Si anajaribu. Huwezi kumkatia tamaa mtu ambaye anataka kujaribu kitu. Akati pia ukiangalia ana fan base, alafu Hamisa na watu, Hamisa na fan base. Wewe usipompenda labda kuna watu 10 watampenda.
Kwa usisababishe kwamba wewe chuki zako usababishe kwamba uhamasishe watu wote wamchukie mtu kwa unavyomjudge mtu. Naongea hivi kwa sababu mimi napenda kusupport mtu anao anataka kujaribu kitu ambao alafu ana nafasi. Ndio mna feeling sana kwa sababu nimekaa na Hamisa iko serious sana. Hamisa iko serious hata kama ana kipaji kuliko watu fulani, lakini Hamisa iko serious na anapenda muziki, anataka afanye vitu vikubwa kwenye muziki. Siwezi kumkatisha tamaa, lazima nimpe moyo. Nitamshika mkono kama nina nafasi ya kumshauri kitu, nitamshauri kitu. Kwa hiyo mtu ambao anamkatisha mtu tamaa, binadamu mwenzake tamaa, wa mimi yani siungi mkono kabisa. Ndio hayo tu.
Okay. Sasa kinachoendelea.
Basi njooni tufunge.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.